Timam kabisa, nikitumai kwamba mzima buheri wa afya licha ya changamoto ambazo zinalikumba jiji la Dar es Salaam kwa wakati huu. Nakaribisha moja kwa moja katika makala hii ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa nawe mwanzo mpaka mwisho utakuwa nami Hashim Ibwe. Tunaanzia hapa Dar es Salaam. Serikali imesisitiza kwamba uwanja wa Taifa hautatumika mpaka pale ukarabati utakapomalizika, na hivyo mechi ya watani wa jadi ya Yanga na Simba Jumamosi hii itapigwa kwenye dimba la Uhuru kama ilivyopangwa, huku ikitilia mkazo wa kutozidisha idadi ya watazamaji zaidi ya 25,000, na kama mtu hana tiketi kamwe asithubutu kuelekea uwanjani. Mwanamichezo wetu Timzo Kalugira leo amefika uwanja wa Taifa na akavamia kwa mahojiano Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye alikuwa akiingia kwenye kikao maalum na wadau wa michezo akiwemo TFF, Bodi ya Ligi na Kamati ya Ulinzi na Usalama, wakati huu ikiwa imesalia siku moja tu Yanga na Simba kushuka dimbani.
Hapa kuna ingia, niingie. Na wakati kikao kikiendelea cha kamati ya ulinzi na bodi ya ligi, tunakutana na waziri mwenye dhamana ya michezo Harrison Mwakyembe akiwa naye katika shughuli zake kwenye huu uwanja wa Taifa. Kiongozi, hongera na majukumu.
Asante sana.
Naam, kamera ya Azam TV Mshike Mshike Viwanjani, tukaona tusitoke bure ujio wako hapa. Tuna mchezo mkubwa wa Simba na Yanga, tupate neno lako.
Lo, sasa nimekuja.
Surprise.
Mimi nawatakia wana Simba na wana Yanga mchezo mzuri ambao utachezewa kwenye uwanja wa Uhuru. La msingi tu ni kwamba wauzaji wa tiketi safari hii lazima uwe na ukomo. Tusivuke idadi ya ukomo wa uwanja ambao nafikiri ni 25,000. Tukivuka pale, kwa kweli itabidi tuweze kuwajibishana. Na nipende kutoa wito kwa Watanzania wote wanaopenda mpira, wana mashabiki wa Yanga na Simba, wale ambao hawana tiketi wasisogee kabisa kuja hapa kwenye uwanja wetu wa Uhuru. Kesho nitakaa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nitahitaji kwa kweli askari wengi wa kutosha. Mtu yeyote ambaye hana tiketi anatafuta nini sehemu hii? Hatutaki fujo. Mwenye tiketi tu ndiye ambaye ataruhusiwa kuja maeneo haya. Tumezuia kutumia uwanja wetu mkubwa wa Taifa kwa sababu za kimkataba. Tusifanye mambo Kiswahili. Tumeingia mkataba wa kuwekewa nyasi kwa miezi mitatu na watu kabidhi, na unapokabidhiwa unakabidhiwa na garantii ya kwamba hizo nyasi zitadumu zaidi ya miaka 10. Tukianza kuingilia ingilia mikataba ya aina hii, tukako waswahili wetu wa Yanga na Simba, hatucheze kidogo, umeua mkataba mzima. Na mimi siwezi kukubali hilo kwa sababu nakabiliwa na mechi za kimataifa ndani ya miaka hii miwili, na wenzetu wa CAF wamekuja kuangalia uwanja, wametupa piga tiki kubwa sana kwamba Watanzania tuko serious, tunajiandaa ili tukishamaliza hapa tuanze kuhangaikia sasa uwanja wa Uhuru ambao kwa kweli dhamira yangu kubwa ni kutoa ile carpet nalo limeanza kuchoka ile la nyasi, tuweke za first class, tuanze kutafuta na viwanja vingine sasa kuvishambulia. Kwa hiyo la msingi tu hapa ni kwamba mchezo utachezwa Uhuru, na Uhuru wasiingizwe watu kiholela, waingie watu wale tukawatosheleza idadi ya 25,000. Zaidi ya hapo, kama una tiketi kaa nyumbani.
Kama huna tiketi usije hapa kuleta vurugu, kwani mchezo ni amani, na ndio maana utaona kwamba mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA yanapelekwa nchini Kenya kwa ajili ya kuleta amani ambayo inaendelea katika mambo ya uchaguzi. Kiongozi, mimi ni kushukuru sana. Nadhani Watanzania sisi ni wasikivu siku zote, na ndio maana nchi yetu ni yenye amani. Nadhani watazingatia hilo, na ambaye hataweza kuja basi Azam TV burudani kwa wote.
Nashukuru sana, nashukuru.
Sisi tupo kwa ajili wako na sisi ni soka. Naam kiongozi.
Asante sana. Nataka kusema kwamba nakushukuru kwa kunivamia.
Shukrani sana. Naam, yalikuwa ni maneno ya waziri akitoa maneno yake yenye nasaha. Kazi kwenu au kazi kwetu wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunayatii na nchi yetu iweze kuwa na amani, kwani mpira ni burudani.
Naam, Kama utakosa burudani hiyo ukiwa uwanjani, basi Azam TV mbashara moja kwa moja mapema tu siku ya Jumamosi, na ambaye anatangaza inaendelea kuwasiri, utafahamu siku ya mchezo ambapo itakuwa imefika hapo. Lakini wakati serikali ikitoa tahadhari hiyo katika kipindi maalum cha kuelekea mechi ya watani wa jadi Yanga na Simba kilichoanza kuruka leo hii live kupitia chaneli ya Azam Sports 2 na mtangazaji wake Baruan Muhuza, mashabiki wa miamba hiyo ya soka wameendelea kutambiana kila kona. Timzo Kalugira alipita makao makuu ya TFF Karume jijini Dar es Salaam na kuwakuta wapenzi hao wa soka wakichimbana mikwara, na hii ni sehemu ya mazungumzo yao.
Mimi na imani kwa timu yangu ya Yanga ni nzuri sana. Kwanza moja, nimesajili wachezaji wenye vipaji. Kwanza nikianza mtu wa kwanza kabisa ananifurahisha, ananikuna, Ibrahim Ajibu Kadabu.
Hakuna mchezaji humo. Ana mpira ile ya kuotea otea tu ile.
Hakuna. Alafu kwanza jambo la kwanza Ibrahim Ajibu lazima nimpe kipaumbele. Kwanza ni mchezaji ambaye ana magoli matano. Ana magoli matano. Ndani ya magoli matano, magoli manne kafunga nje ya mkoa.
Anayeongoza kwa magoli ligi ya Tanzania ni Emmanuel Okwi. Uwanja Uhuru, uwanja wake ule. Anapiga tena mbili.
Mimi hapa ni mshabiki wa Simba Sports Club. Timu kubwa, timu yenye uwezo. Timu yenye uwezo, yenye wachezaji wa kimataifa kama vile Emmanuel Okwi anavyopiga boli, yupo Mzamiru Yasini kiungo pale, unaona bwana. Kwa hiyo Simba lazima ushindi, hata hali ya hewa iko fiti, sisi tunajua Yanga tunawapiga tano.
Okwi ni mchezaji wa timu moja, kama mwanamke aliyeolewa hawezi kucheza timu nyingine, kaenda nje kashindwa. Ajibu anacheza kila timu, kacheza Simba, kacheza Yanga, wote mabao.
Bwana siku zote mwanamke lazima apewe kipaumbele. Ningeshangaa kijiwe kikubwa kama hiki ambako kuna makao makuu ya TFF kukosa mwanamke. Hapa naona kuna mwanamke mmoja. Tuambie unaitwa nani na timu yako ni ipi?
Mimi naitwa Fatuma Mzava, ni mshabiki wa timu moja inaitwa Yanga Da Africa. Iko hapo chini bondeni hapo, ambayo ni Jangwani. Kwenye vyura hivyo sasa tunaogelea tu. Lakini ninachosema ni kwamba huu msimu ni msimu wa mvua. Wasijue kwamba hii mvua inavyonyesha ndio kesho kutwa watatufunga. Hayo ni maneno tu. Mpira dakika 90 pale
Uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Uhuru pale. Mpira ni dakika 90. Sisi hatumuogopi Okwi, hatumuogopi Mavugo, sijui hatumuogopi nani. Mpira ni dakika 90 na lazima wakae.
Naomba nimjibu, nasema hivi, Yanga tumewaacha wamesema sana. Lakini Yanga mimi ninavyojua, Yanga ameshaogopa toka kabla ya mechi yao na Stand United, kwa sababu alitangaza mechi na Stand United, wakitoka hapo wanaenda Zanzibar, wanaenda Unguja, hawajaenda. Baada ya kuona wanaume washaingia Zanzibar, wakaenda Morogoro. Kwa hiyo wenyewe wanajua ile mechi ni ya Kichuya, sawa, ile mechi ni ya Mavugo, wanafahamu kabisa. Kwa hiyo hao sisi sana uji na mgonjwa, ni lazima Yanga wanywe.
Naam, huu ni wasaa wa maji ya kunywa hai. Bado tuko katika mshike mshike viwanjani, endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika makala hii ya mshike mshike viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe kwenye kipindi maalum ambacho kimefanyika hii leo cha mchezo wa Simba na Yanga. Wadau wa Yanga na Simba walioalikwa studioni wametoa mtazamo wao, na miongoni mwa mambo yaliyogusia ni kuwepo kwa majeruhi kwenye vikosi vyote na athari zake, sanjari na kujibu hoja kwa nini timu hizo hukimbia jiji la Dar es Salaam wakati wa maandalizi ya mchezo huo mkubwa kabisa Afrika Mashariki.
Kwangu mimi kwa jambo hilo kwanza linanipa faraja. Linanipa faraja kwa sababu mimi ni declare hapa, mimi ni mshabiki mkubwa sana wa La Liga. Mimi ni mwangalizi mkubwa sana wa ligi ya La Liga na ni mshabiki kama sio namba moja naweza kuwa namba mbili wa timu ya Barcelona ya Spain. Hichi ambacho mwalimu wetu sisi Yanga anakifanya, sioni kama naweza kukitofautisha sana na mwalimu wangu wa Barcelona anachokifanya, kwa sababu hata nikiangalia kule Barcelona Although ipo first 11 lakini haipo ya kudumu. Ukija kwenye fullback right huku mara kacheza Semedo, mara kacheza Sergio Roberto, ukija kushoto kadhalika mara kacheza Dean, mara kacheza nani, umeelewa? Hata kule mbele wapo key players ambao katika kila mechi lazima wawepo. Lakini nikiangalia na Yanga halikadhalika. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba tuna kikosi madhubuti, kikosi imara, tuna wachezaji ambao wako tayari kwa ajili ya mapambano.
Hizi timu zimezoea kuweka kambi nje ya Dar es Salaam pale ambapo mechi hii inapokuja. Siri ya kupeleka timu nje ni nini? Kwa nini kama unavyocheza tu na Mtibwa, unacheza na Azam, unavyocheza na timu nyingine yoyote, Ndanda, Ruvu Shooting, hapa tulipata hili jibu kutoka kwako.
Huu ni utamaduni na hii ndio ladha ya kukutana Simba na Yanga. Simba na Yanga wanapokutana huwa kila mmoja ametoka mafichoni, kama vile watu wametoka jandoni. Kwa hivyo wanakwenda sasa, wako tayari kwenda kuonyesha umma kwamba wao wamekwisha kuiva. Lakini wakikaa papa, ile ladha ya kuona kwamba sasa wanakutana Simba na Yanga itakuwa haipo. Itakuwa kama vile tu yuko Simba na Tukuyu, Simba sijui na Majimaji, mshanifahamu. Lakini ile ladha kwamba sasa wanakwenda kukutana, basi kila mmoja asipate harufu au hisia ya mwenzake, waende washuke wakakutane pale siku hiyo.
Jambele, hili analolisema, lakini ukitazama kwa wachezaji na afya zao kuelekea kwenye mchezo wenyewe, heka heka za kambini huko, tuna masimulizi kadha kutoka kwa wachezaji waliocheza mpira. Wakimaliza kucheza wanaweza kuzungumza, lakini kwa wakati huu wanacheza hawasemi haya. Wanasema kwamba huko kunafanyika mambo mengi ndani yake, ikiwemo kupigwa mikwara kweli kweli, kutishwa na kulishwa yamini na vitu kama hivi.
Wakati mwingine kuchukuliwa simu zao. Ndio.
Hatuoni kama tunawasumbua na kuwafanya waone kwamba hii mechi wanapaswa kuwa na fikra nzuri kwamba mechi hii lazima tushinde, kuwapa kuonyesha kwamba mechi ngumu ama mchezo mkubwa, lakini hatuoni kwamba tunawafanya waogope kufungwa ama kufungisha kwa bahati mbaya. Maana yake kibarua chako ama cha kocha kinaweza kuwa ndio kiko mashakani. Jambo
Hasano amezungumzia ndugu yangu kwa upande wa saikolojia, yuko sahihi kabisa. Lakini mimi nikija kwenye ile mambo kwenye ufundi sasa, maanake nikwambia kwamba wewe unasoma sana hayo masuala nani. Unajua kocha anapofundisha ana mambo matano basic anayafundisha. Basic hayo ndio kwa kucheza mpira, kwa mchezaji kumchezesha. Cha kwanza ni athletic. Yani ndio maana unaona hata kwenye mipira Ulaya wanaangalia mtu amekimbia kilomita ngapi kwa saa, muda gani ametumia, kama mnakumbuka hiyo. Alafu cha pili ni endurance, ile namna ya ile kunyumbulika mwili. Cha tatu kinakuja ni ball control. Cha nne inakuja tactics, alafu inakujaga na zile stamina kwa ujumla. Sasa mechi kama ile ni kubwa, kwa hiyo hizi vitu vyote lazima makocha wanataka kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa navyo vikiwa timamu, kwa sababu amezunguka sehemu nyingi hajapata muda wa kuvitrain. Hiyo ni mojawapo. Najua watu wengi wanashindwa, yani sisi kisaikolojia kuwaweka pamoja vile vile ni vizuri kupata utulivu, lakini pia kuna sababu za kiufundi, mojawapo ni kuwalisha vitu kama hivyo. Hayo mengine hasa yanayozungumzwa hayo sasa ni ya kwetu, ambao sisi naona kwamba nikiweka na hili pamoja na ule msaada mwingine basi watashinda.
Wakati Tanzania ikisubiria kusimama kwa dakika 90 kushuhudia mchezo wa watani wa jadi wa Yanga na Simba Jumamosi hii, raundi ya 8 ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara inafunguliwa kesho kwa mchezo mmoja kati ya wenyeji Azam FC na Mbeya City wanakoma kumwanya. Kuelekea mechi hiyo itakayoanza saa 1 kamili jioni, afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga na meneja wa Mbeya City Geoffrey Katepa wameeleza maandalizi ya vikosi vyao mpaka sasa.
Mwalimu amepata muda mrefu kuweza kuiandaa timu kwa ajili ya mchezo huo wa kesho, na kikubwa ni kwamba alikuwa anaangalia zaidi nyanja mbili au sehemu mbili kwenye timu. Kwanza kuhakikisha kwamba anafanya marekebisho makubwa katika upande wa midfielders ambao ndio walishaji wa wafungaji, lakini vile vile mwalimu kutokana na jinsi gani timu yake ilivyo, anaangalia tena vile vile upande mwingine wa ushambuliaji. Tunashinda lakini tunashinda kwa magoli machache. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi ambao ni washambuliaji bado ni vijana, ni wachezaji ambao wako talented, lakini wanahitaji muda zaidi kuweza kubadilika na kwenda na mfumo wa timu. Tuna wachezaji ambao tumewachukua kutoka klabu nyingine, kuna wachezaji ambao walikuwa ni junior team tumepandisha kwenda kwenye senior team. Kwa hiyo ili swala ni kwamba litakwenda taratibu taratibu, lakini ni matumaini yetu mwalimu wetu kushirikiana na benchi lake la ufundi wataweza kupambana kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba tatizo hili linakwisha na tunaweza kupata magoli ya kutosha. Of course kesho tuko nyumbani. Kwa hiyo kama tuko nyumbani, sisi kama Azam Football Club tunafahamu kabisa kwamba Tunahitaji tuwape furaha mashabiki wetu wa Azam na wapenzi wa mpira kwa ujumla wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwalimu ameandaa kikosi kizuri kabisa kuweza kupambana na kisoka. Tunawaheshimu Mbeya City, ni timu nzuri na ni timu ambayo si ya muda mrefu kwenye ligi kama sisi, lakini wana uwezo wao kiasi chao.
Hali ya timu iko vizuri na mwalimu amejipanga vizuri kwa ajili ya mechi na Azam. Sasa Azam ni timu kubwa, lakini na sisi Mbeya City ni timu kubwa sababu wote tunacheza ligi moja. Kwa hiyo huwezi ukamhofia mwenzako. Sisi kesho tumejipanga kupambana vizuri tukatoka na pointi. Sisi Mbeya City kila mechi tunaocheza tunatoka na goli moja, tunatoka na goli mbili. Kwa mfano tulikuwa kanda ya Ziwa, tumefungwa 2-1, mechi ya pili tukatoka draw goli 2-2. Mechi ya tatu tukatoka draw 2-2. Mechi ya nne nimeshinda goli 2. Na wala na mimi striker yangu iko vizuri. Mwalimu amefanyia kazi vizuri na anazidi kuboresha striker tupate kushinda kwa wingi. Katika hali ya mechi tunacheza usiku. Lakini tuna wachezaji ambao tunao wameshacheza timu nyingi ambao wamecheza usiku. Kwa hiyo hii hali haitatusumbua sana. Na na imani tutacheza vizuri kutokana na wachezaji kuzoea hali za usiku.
Naam, makala hii ya michezo ya mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo inatia nanga hapa, lakini mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo ndio mwanzo mzuri wa kipindi kwa siku ya kesho. 10 kamili jioni kwa siku ya kesho tutaendelea kufaidi ule uhondo wa kuelekea ama homa ya kuelekea pambano la Yanga na Simba katika chaneli ya Azam Sports 2 kuanzia saa 10 kamili jioni. Mimi naitwa Hashim Ibwe, shukrani za dhati kwa Bakhresa Food Products Limited. Shukrani sana kwa kuwa nasi, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.